Tuje kwenye moja kati ya clip yenu moja ambayo mlikuwa mkizungumzia kuhusiana na binadamu, kwamba nyie mnaamini kwamba binadamu hafi.
Sio tunaamini, mi binafsi sio kwamba naamini, naelewa binadamu hafi na hakuna kitu kinaitwa kifo. Anyway, ni katika, unajua unapo discuss mambo ya ulimwengu unatakiwa ujue upeo wako uko wapi. Uko kwenye upeo wa chini wa mwili au upeo wa juu wa uelewa. Ulimwengu una peo 21 za uelewa. Nitakuonesha baadaye kwenye one of my books nilizotoa mwaka huu. Nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Nje. Kwenye kile kitabu nimeweka tag inasema maisha uyoga. Umenipata? Ukishaona uyoga kwenye uso wa dunia hakuna kifo. Na ndio maana sasa hivi wanasayansi wanatumia uyoga kutengeneza masanda na majeneza. Kwa sababu unapozikwa kwenye sanda na jeneza la uyoga mpaka mifupa yako inaisha.
Kivipi yani?
Kazi ya uyoga ni kugenerate maisha yaanze upya. Kwa hiyo hakuna kifo. Kifo ni perception ya upeo wa chini ya watu waliopokea kwenye dini. Umeona? Na ndiyo maana nasema kwamba hizi dini zimepokelewa na watu wenye upeo mdogo wa kuelewa. Uliuliza pale kwamba kwa nini kuna dini tofauti? Hizi dini zote tofauti ukiziangalia wana speak the same thing, lakini katika uwasilishaji tofauti. Ndio maana kuna kitabu unakuta kwenye vitabu vyao vile sura 14, 114 walizonazo, kuna vitabu vya meza, kuna vitabu vya ng'ombe, kuna vitabu vya nyumba. Hapo nazungumzia Quran. Umenipata? Lakini ukizungumzia Biblia the same thing, kitu ni kile kile. Umeona? Kwa hiyo ukweli ni kwamba watu wameelewa katika upeo wa chini wa uelewa, kwa sababu dhana hiyo ya kifo imetengenezwa na ile story inaitwa dhambi. Kwenye Genesis huko. Ndio hiyo story watu wameipata wakajua, kifo ni kutokana na dhambi, kifo ni kitu kibaya. Kifo ni sheria ya asili ya ulimwengu. Kwa hiyo hakuna kufa, kwa sababu nauliza watu mara nyingi. Bahati mbaya au nzuri, mimi nafanya pranic healing, Linus atakuwa shahidi kwamba unaposimama mbele ya kioo unaonekana, si ndio? Na ukiondoka kwenye kioo umekufa au umetoka kwenye kioo.
Nimetoka kwenye kioo.
Sasa kwa nini useme unakufa unapoondoka kwenye uso wa dunia? Hakuna kufa, kwa sababu wewe ni mchanganyiko wa kemikali. Unaposema unakufa, ina maana unajidefine wewe kama huu mwili ulionao hapa. Na ndio maana nikakwambia kila mwanadamu unayemuona hapa ndani tulipo, kila mwanadamu ana sura ya mnyama fulani huko porini. Ndio maana wenzetu wazungu wanakuja tu wasere huko Serengeti, Ngorongoro, mnadhani eti hawana kazi za kufanya wanakuja kutalii. No, they come to study their kingdoms. Ni vile labda hawasemi ni public. Kila mwanadamu ni mnyama, kila mtu ana kingdom yake. Kuna mapunda, kuna mang'ombe, kuna mafisi, kuna masimba. Hata ukiangalia structure ya vichwa vyetu utagundua tu huyu ni mnyama fulani. Na ndio maana Wamasai wanaweza kuishi na mtu yoyote duniani kwa sababu wamekaa na wanyama. Na wanadamu ni wanyama ambao wamejidai tu wamedevelop. Hapo ndio watu wanapishana na Lamarckism aliposema mwanadamu ametokana na nyani. Ni kwa sababu alizungumza in a secretive language, kwa hiyo watu wa kawaida hawakuweza kumuelewa, watu wa dini wakampinga ila hawakuelewa concept. Kwa hakuna kitu kinaitwa kifo.
So, kwa hiyo binadamu anapokufa anaelekea wapi?
Binadamu hafi.
Yaani anapotoka katika hicho ambacho unakizungumza kwamba anatoka
Yaani anapotoka
Kwenye hii sura ya dunia.
kwenye hii sura ya dunia, anaelekea wapi?
Nimesema maisha ni uyoga. Ushanipata? Hicho ni cha kwanza unataka. Kuna namna nyingi ya kukuelezea kitu hiki, lakini sasa natafuta namna rahisi ya mtu wa kawaida kuweza at least kupata ABC. Umeona? Sasa vitu vingine ni vigumu sana kuzungumza hapa. Nimesema maisha ni uyoga. Sawa bwana. Ndio maana uyoga ukawepo kwenye uso wa ardhi. Wanadamu wanaelewa hiyo concept ya kufa kwa sababu waliambiwa wao wametokana na udongo. Waliumbwa kwa udongo. Sio umenipata? Mwanadamu hajaumbwa kwa udongo, na wala hiyo concept kuumbwa kwa udongo haina maana hiyo kwamba kuumbwa kwa udongo. Kuumbwa kwa udongo maana yake wewe ni mchanganyiko wa vimelea na kemikali. Kwa hiyo sio kwamba wewe unakufa. Ni kama Bluetooth, unaweza ukaamua sasa hivi usendi wimbo kwenye simu ya mtu fulani, baadaye ukasendi wimbo kwenye simu ya mtu fulani. Sasa wanadamu wanaokufa ni wanadamu wasio na akili.
Kwa hiyo kuna ambao wanakufa, tunakubaliana.
Si ndio wale tunaita misukule sasa.
Au ndo wanakuwa wamekufa.
Kwa sababu ulimwengu huu tulionao una njia 12.
Unajua sisi hapa hatuko kwenye sayari, ila wanajiografia wamedanganya watu for a long time kwamba tuko kwenye sayari. Hatuko kwenye sayari hapa. Sisi tuko kwenye stage.
Sasa mbona uko against na kila kitu?
Sio niko against. Unajua mtu mjinga akinisikiliza anaweza akasema niko against. Ila hivi ndio alitakiwa afundishwe from day one anazaliwa. Hapa sisi hatuko kwenye sayari, tuko kwenye space. That's why inaitwa dunia, stage, jukwaa. Ndio maana wewe ukiwa mtangazaji huwezi kujifungia bafuni kwako ukawa mtangazaji. Lazima uje jukwaani uoneshe jinsi ya kutangaza, watu wengine wakusikie. Ukimaliza muda wako unang'oa. Kwa hapa ni jukwaani, hatuko kwenye sayari. Ndio maana kwenye malimwengu saba zile mnasikia wanaita mbingu saba, dunia haimo kwenye hizo mbingu saba, dunia haimo. Na ndio maana sisi hapa tunaweza kuona vitu vyote hivyo ambavyo vinazunguka, jua, nyota and so forth, kwa sababu sisi tuko kwenye stage, tuko kwenye space. Na ili ujue tuko kwenye space, ndio maana tuna nyayo hizi. Sisi hatutembei, tunaelea. Tuko kwenye space. Kama unabisha tutoke hapo nje tukufunge mikono hivi tuone kama utatembea. Huwezi tembea. Ndio maana mtu akikatwa mkono hata body language yake inabadilika. Ukikatwa mguu body language yako inabadilika. Umenipata? Kwa sababu unaelea, unaogelea. That's why ukitembea unaenda hivi. Ndio maana una viganja vimekaa hivi kama samaki. Kwa sisi tuko kwenye space. Sasa kwenye space mtu anakufa lini? Haufi. Ni upeo tu wa chini wa uelewa, watu hawaelewi kwa sababu wamefundishwa mambo ya upeo wa chini wa uelewa, kwa hiyo wanadhani wanakufa. Nobody is dying. Watu wajinga tu ndio wanakufa kwa sababu hawawezi pita kwenye hizo njia 12, hawana installment yoyote kwenye area zao. Kwa hiyo lazima wawe wafe, wawe misukule. Ndio maana walimwengu wenye uelewa wanaweza kutengeneza vitu vinaitwa majini. Sasa majini ni wale watu ambao wameondoka wakiwa hawana akili. Even me I can create them. Ndio hao unasikia kina Goliati, Golim. Goliati sio mtu. Ni wajinga fulani waliokufa ambao unaweza ukawatengeneza anytime ukitaka, hata wewe nakufundisha.
Kwa hiyo ina maana hata magonjwa hakuna. Hakuna maradhi.
Hakuna kitu kinaitwa magonjwa. Hakuna magonjwa.
Watu hawaumwi, hakuna kuumwa.
Mimi kuna sehemu sijaelewa.
Watu hawaumwi, watu wana, nisemeje? Watu wananyonya nguvu zao, hawafi. Ndio maana daktari yoyote hospitali hafundishwi healing. Madaktari wote wanafundishwa chemical reaction. Ndio maana wanaitwa medical doctors. Ndio maana unaenda pharmacy, unaenda hospital, hauendi healing center. Hospitali sio healing area. Pale ni sehemu ya kufuata chemical reaction. Ndio maana unaambiwa kunywa 2 mara 3 ili kemikali zisije zikazidiana huko ndani. Hey, they don't do healing. Wanafanya medical reaction. Madaktari wote wanajua hiyo.
Tukirudi kwenye kile ambacho umekianzisha kuhusiana na binadamu, kwamba hafi. Do you believe on the theory of reincarnation?
Si believe kwenye theory, naelewa. Hakuna kitu kinaitwa incarnation. Huo ni upeo wa chini wa uelewa. Hakuna hicho kitu.
Kwa hiyo si kweli.
Usipoongeza hii kitu watu wanatakiwa kufahamu. Uzuri kwenye dini zote huko ameambiwa kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa magari au majumba. Watu hawana maarifa ya ulimwengu huu. Wana maarifa ya darasani. 1 mara 1 ni 9, wakati ni uongo. Na ni sijui 1 mara 9 ni 9, ni uongo. Umeona? Watu hawajafundishwa vitu vya msingi kwenye ulimwengu huu. Watu wangekuwa wanaelewa yani vitu vya msingi kwenye dunia hii, wangekuwa yani wanaishi kama wako peponi kabisa. Kwa sababu hakuna hicho kitu kinaitwa sijui incarnation, hakuna hivyo, ni upeo wa chini wa uelewa. Bado hujafika kwenye level ya uelewa wa ulimwengu. Watu ambao ni timamu wana uwezo wa kuondoka kwenye space hii na kwenda space yoyote wanayotaka anytime wanayotaka. Yes.
Ni moja kati ya jambo ambalo tumewahi kufuatilia na wakatuambia kwamba hii labda ni hiyo wanasema reincarnation, ni kwamba kuna watoto ambao wanazaliwa wana alama. Yani anazaliwa tayari ana alama. Kwamba tunaaminishwa kwamba huyu mtoto alishawahi kuzaliwa akaishi, hiyo ni eneo ambalo ameumia.
Hata mimi ninayo hii hapa.
Ni kweli uliishi, hii ni alama ambayo uliipataga ndio ukarudi?
Mimi nimezaliwa nayo hii alama. Sasa kwa watu wenye upeo wa juu wa uelewa, kitu ambacho watu wafahamu. Nimesema wanadamu wote ni wanyama. Umenipata? Anyway, ni concept ndefu kidogo kwa sababu kila mtu yuko na kingdom yake. Sasa inategemea kingdom yako kwenye hiyo wa wanyama waliopo ina base ipi kwenye ulimwengu huu. Ushanipata? Na ndio maana katika upeo wa juu wa uelewa, mimi naweza nikakutrain wewe Kurudi kwenye mwanzo wako wa kuwahi kuwepo hapa kwenye uso wa ulimwengu, na ukarudi na ukaona na ukaelewa kwa namna yako. Umenipata? Kwa hiyo wanachokisema kwamba wamewahi kuwepo watu is true, ni kweli, kwa sababu una uwezo, kuna mazoezi fulani ukifanya una uwezo huo, sio story ya kusoma kwenye kitabu. Ni reality. Kila mtu anaweza kujua wapi ameanzia na wapi anaenda. Kila mtu ana uwezo huo. Lakini shida ni kwamba contamination ni nyingi, watu wamefocus kwenye vitu ambavyo viko kwenye upeo wa chini, vifungo vya chini vya mwili, kwa hiyo hawana ufunguo wa juu wa mwili. Kwa hiyo that's why ukizungumza vitu hivi kwa watu wengine wanaonekana kama oh, mbona kama ameanza kudata. Lakini that's true.